Tupo kwenye kipindi cha dirisha la usajili hapa Tanzania ambapo timu mbalimbali zinafanya usajili ili kuimarisha vikosi vyao. Ndicho kipindi ambapo tetesi nyingi za usajili huwa zinaenea kwa kiasi kikubwa. Hapa mkononi mwangu nina tetesi inayomhusu kiungo wa Young Africans Pacome Zouzoua. Tukumbuke mkataba kati ya Young Africans na Pacome Zouzoua unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Kwa mazungumzo kati ya Young Africans na Pacome Zouzoua yanaendelea. Inasemekana Pacome Zouzoua mezani ameweka maombi ya kutaka mshahara wa milioni 35 kwa mwezi. Young Africans wanaona kuna umuhimu mkubwa sana wa kumbakiza Pacome Zouzoua katika kikosi chao kutokana na kiwango kikubwa ambacho amekionyesha tangu msimu uliopita na kuonekana ni mmoja wa wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Young Africans. Una maoni gani mwana Young Africans, abakizwe Pacome Zouzoua na apewe mkataba ambapo atakuwa analipwa shilingi milioni 35 kwa mwezi za Kitanzania?
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.